Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa tuje kwenye kitu ambacho ameweza kukiandika Harmonize baada ya kuwa ameposti kionjo cha wimbo ambao upo kwenye albamu yake ya Afro East.
Yep. Mm. High school.
You know, jamani nakuwa na sahau sahau. Albamu yake ya High School ambayo inaenda kutoka hivi karibuni, na tukakuletea ka uchambuzi kidogo kuhusiana na hiki kipande.
Okay.
So kama wewe kusikia, labda tu kupitisha kwa haraka haraka.
Nikifikiria dunia huwaga sipati jibu, nawaza mpaka na data.
Ngoma inaitwa Dunia, na anasema akifikiria dunia waga hapati jibu.
Ana data.
Ana data, anawaza mpaka ana data.
Sawa.
Yaani ni nini yani, unajua zile?
Maana dunia.
Bwana.
Nikikuuliza nini dunia, huwezi kunipa jibu, hapo ndo napata utata.
Aishafanya utafiti, akauliza na watu wengine.
Kwamba dunia ni nini?
Bwana vipi dunia?
Eh? Eh.
Anauliza na alikuwa anauliza kuhusiana na dunia katika engo hii hapa hivi, tumsikilize.
Muda mwingine unaweza zani ni utani, mbona vitu vizuri vyote viwe ni vya shetani?
Katika kuulizia kwake dunia, manake alikuwa na yani target yake kubwa ni kwamba mbona kila kitu kizuri ambacho binadamu anakishadadia kwa wingi ni cha shetani.
Mm. Kizuri kinakuwa ni cha shetani. Kinakuwa ni cha shetani. Eh? Kwa nini vitu kunajikuta sasa vitu ambavyo ni vile ambavyo huenda sasa ambavyo sio vya shetani ni vichache sana. Yaani unakuta hata ni vichache sana, yani vinahesabika yani kwa sababu vyote ukiangalia hivi hiki, ukiangalia hata unaweza kuangalia hata uko unaangalia muziki kwenye TV yako, wale pesa mwenyewe Harmonize kataja kasi.
Maana wanasema hata utajiri wenyewe ni ushetani. Kwa sababu nakwambia kwenye Bible wanasema tajiri ni ngumu sana kuona
Ufalme wa mbingu.
sawasawa na
Ni rahisi kuangamia kupita kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuona ufalme wa mbingu, kwa sababu inaonekana matajiri walikuwa na roho fulani hivi, yani wanakuwa na roho ambazo wenyewe wana kumwabudu Mungu anakuwa ni kazi, kwa sababu jamaa aliambiwa kwamba ufanye hiki na hiki na hiki, akasema vyote nishafanya, mheshimu babako nishafanya, basi kagawe mali zako zote kwa maskini kisha umbatane na mimi.
ambazo kumwabudu Mungu ni shida. Akasema haiwezekani.
Asema hapo hapo mzee, niwe maskini mimi wakati nilikuwa nawafumua watu kwa hela zangu.
Eti muziki shetani, pesa nazo shetani, mpira na pombe shetani, mademu na mihadarati shetani.
Umesikia hivyo vitu alivyovitaja hivyo? Kwa vyote ni shetani. Vitu vizuri vyote ambavyo unavijua shetani yani vile vizuri ambavyo ni vya kiovu, shetani yuko katikati pale.
Katulia pale.
Pombe, mpira, mziki, sijui nini.
Mpira. Unaona Yanga wamejaza Yanga Day, kumbe ni shetani.
Harmonize anaendelea kusemaje bwana?
Amini Mungu yupo, najua to ananifanya ninapumua,
Kwa anawaza kila kitu ni cha shetani, lakini anaamini Mungu ndo anayenifanya mimi.
Mungu yupo. Napumua. Kwa manake yani yeye manake sasa unajua hiyo inafikia point sawa, yani yale maswali unayojiuliza sasa mimi kwa imani hii mimi wanasema kwamba nikifanya hiki ni ushetani, nikifanya hiki ni ushetani.
Kitu kizuri sana.
Sasa mimi naamini sawa Mungu yupo ndo ananifanya mimi nipumue, lakini sasa mbona kila kitu ninachokifanya kizuri anashindwa kupata majibu, anabaki tu
Anashindwa kupata majibu. Yaani anajiuliza vitu vyote, anashindwa kupata majibu, lakini anabaki tu katika imani yake.
kwamba naamini Mungu yupo na ndo ananifanya mimi niweze kuishi napumua.
Naamini Mungu yupo na anapumua.
Na ipo siku
kitaka hata sasa atanichukua, ila mimi nataka kujua
sawa.
Kwamba anafanya anapumua na akitaka hata siri.
Naamini Mungu yupo na ananifanya napumua, na akitaka hata sasa na ananichukua.
Tunashangaa Harmonize kapigwa na gari pale.
Kwa manake ni Mungu pia, ila anachotaka yeye ni kujua hii dunia ni kitu gani.
Mbona kila kitu ni cha shetani?
Sawa sawa. Bonge la ngoma mshikaji Agana ni mtunzi mmoja mzuri sana Tanzania hii.
Unajua ukijifikiria hata wewe unapata kumuelewa maana yake, yani kwamba yeye sio kwamba haamini Mungu hayupo, kwamba kama duniani kila kitu cha shetani basi hata Mungu labda hayupo, lakini end of the point anasema naamini Mungu naamini Mungu yupo.
Katika ya sana. Hata Mungu labda Mungu yupo ndo ananifanya mimi napumua.
Hata kama kila kitu ni cha shetani, lakini yupo katika engo yake na yeye.
Mungu yupo. Sawa sawa.
Bwana, lakini anasema ila nataka kujua
ni nini dunia, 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 hivi ni nini dunia, dunia?
Kwa hiyo hilo ndo swali lake kubwa. Hivi ni nini dunia?
Dunia, dunia. Mtunzi mzuri sana Harmonize.
Mtunzi mzuri.
Hongera sana brother, unajitahidi sana katika utunzi. Umepewa kipaji na unaendelea kutumia vizuri sana. Ni mshikaji fulani ambaye anabadilika sana, anabadilika, leo atakuja na hiki, kesho atakuja na kile. Yuko vizuri sana.
Kweli. Harmonize bwana akaja akaandika sasa kupitia akaunti yake Instagram kwamba hebu fikiri kuhusu hilo angalau kwa dakika 10 tu. Fikiri kuhusu hilo angalau kwa dakika 10 tu. Then niahidi unaenda kuwa mtu mwema. Anasema hii ndo nyimbo yangu pendwa maishani mwangu pote. Anasema kwamba inapatikana kwenye high school, alafu akaandika itatoka tarehe 5 mwezi wa 11 Tembo.
Okay? Kwa
Sasa tarehe 5 mwezi wa 11 ndo albamu ya high school inaenda kutoka eh?
inaenda kutoka rasmi ya. Alikuwa ameshasema, alikuwa hajataja tarehe, alikuwa ameshasema tu mwezi wa 11 mwanzoni inatoka, kwa tarehe 5
Alikuwa amesema mwezi wa 11 mwanzoni, kwa tarehe 5 mzigo huu hapa sokoni.
inatoka tarehe 5 inaachiwa. Kwa hiyo tarehe 5 sasa hivi kama almost kama wiki mbili tu iweze kutoka. Kwa hiyo tunaisubiri kwa hamu tuweze kuona itakaje.
Content
Safi sana. Mwamba akwambia huo ndio wimbo wake pendwa katika nyimbo zake zote maishani toka anze muziki na huenda mpaka utakuwa ni wimbo wake wa maisha.
maishani.
Yuko vizuri sana.
Na huenda kipindi anauandika alikuwa anauandika kwa majonzi sana.
Anawaza hii dunia ni nini? Na unajua muziki, mwanamuziki ndio kwa hivyo yani. Unaweza ukapata kitu fulani hivi, msongo wa mawazo ndio ukapata kitu cha kuandika. Ukapata changamoto fulani hivi ndio ukapata kitu cha kuandika. Watu wengi wale waandishi wengi idea zao zinatokeaga kwenye sehemu ametembea, hata amefika sehemu akutana na kitu fulani hivi kikamchanganya akaandika. Kwa sababu watu tunasoma hata mambo yule nani Isaac Newton, wale wataalamu wa sayansi waliogundua gravitation force, alikuwa amekaa akashangaa kwenye mti wa apple lile tunda likaanguka chini. Lilipoanguka pale jamaa akapata idea, mbona hili tunda alikuanguka kwenda juu likaanguka hapa chini? Hapo ndipo gundua mambo ya gravitation force, vitu kama vile mambo ni moto. Kwa hiyo hiyo ni idea ya mnyama.
Kweli.
Harmonize yuko vizuri sana.
Kwa vizuri.
Mungu akampa kipaji.
Huyasa kwamba mbaya melody zile zile.
Watu wanafiki, ni ile ile kitu kibaya hicho hatujakielewa.
Eti ngoma ni mbaya.
Wivu tu jamani, kijana imba.
Hawa si ndio dunia.
Dunia anashindwa kuielewa.
Kitu cha shetani.
Nikitoa wimbo mzuri,
Hadi baadhi ya binadamu ni shetani.
nikitoa wimbo mzuri mimi naona huu ni mzuri, wenyewe wanasema mbaya. Dunia nikitoa mbaya, mbona najua mimi ngoma tu ni basi, unasikia ndo mzuri. Nashindwa kuelewa dunia ni nini, binadamu ni nini. Ngoja tu remix, binadamu ni nini?
Wanasema kuna binadamu na watu.
Binadamu ni kazi. Kwa watu ni kazi sana, bora binadamu. Binadamu ni wanasema binadamu ni kazi.
Watu ni bora.
Okay.